Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu asema taifa la Iran halitasalimu amri mbele ya sera za mabavu. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu anasema taifa kubwa na lenye historia ya miaka mingi la Iran halitasalimu amri mbele ya sera za kidhalimu na za kupenda kujitanua, na litafika kwenye upeo mzuri wa mustakabali kwa kugeuza vikwazo kwa fursa. Ayatollah Ali Khamenei amesema hayo mbele ya hadhara ya maelfu ya wafanyakazi na kuongeza kuwa lengo halisi la Marekani na nchi za Magharibi katika kuiwekea Iran vikwazo na mashinikizo ni kutaka kulilazimisha taifa na mfumo wa utawala wa Kiislamu hapa nchini kusalimu amri na kutii kikamilifu matakwa yao. Amesisitiza kuwa taifa kubwa na lenye historia ndefu la Iran na Jamhuri ya Kiislamu hazitasalimu amri kwa uonevu na sera za kupenda kujitanua, na litapata mustakabali mzuri kwa kugeuza vikwazo kwa fursa za maendeleo na ustawi. Ayatollah Khamenei ametaja kazi na mjasiriamali kuwa ni wenza wawili katika mstari wa mbele wa vita vya kiuchumi vya maadui dhidi ya taifa la Iran, na kuongeza kuwa kadiri wenza wao wawili katika mapambano dhidi ya Marekani wanavyofanya kazi vizuri zaidi na kutayarishiwa mazingira mazuri ya kazi, ndivyo nchi na taifa litakavyokuwa na mafanikio zaidi. Ameeleza nafasi muhimu ya jamii ya wafanyakazi katika kasi ya uzalishaji na uboreshaji wa hali ya uchumi wa nchi, na kusema hali nzuri ya jamii ya wafanyakazi itaboresha pia hali ya taifa. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema ni jambo lisilowezekana kuzungumzia masuala ya kiuchumi bila kutilia maanani vikwazo vilivyotajwa na Marekani na Ulaya kuwa havina kifani dhidi ya Iran. Amesema kuhusu lengo la kuweka vikwazo dhidi ya Iran, wa Magharibi wanasema uongo kwa kuzusha masuala kama vile silaha za nyuklia, haki za binadamu na madai ya kuwa Iran inaunga mkono ugaidi. Akieleza migongano na visingizio vya uongo vya Magharibi, Ayatollah Ali Khamenei ameashiria Gaza kama mfano na kusema kwa maoni yao watu wanaoshambuliwa kwa mabomu wa Gaza ni magaidi, lakini serikali habithi, bandia na katili ya Kizayuni iliyowaua kwa umati karibu watu 40,000 wakiwemo watoto elfu kadhaa ndani ya miezi 6 sio gaidi. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu amesisitiza tena lengo kuu la vikwazo vya Wamarekani dhidi ya Iran ambalo ni kulilazimisha taifa la Iran kusalimu amri na kutii kikamilifu matakwa ya Magharibi katika nyanja za kisiasa na kiuchumi, na kusema Marekani inataka kudhibiti utajiri, heshima na sera za Iran kama inavyofanya katika baadhi ya nchi, lakini utawala wa Kiislamu, gera ya Kiislamu na taifa kubwa na lenye historia ya muda mrefu la Iran kamwe halitasalimu amri mbele ya dhuluma hiyo. Wakati hayo yakiendelea, Sami Beni, Myahudi raia wa Marekani, amekiri kwamba ameshiriki katika vita vya Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Sami Beni, Myahudi raia wa Marekani, amekiri kwamba ameshiriki katika vita vya Israeli kwenye ukanda wa Gaza kwa muda wa miezi miwili na kuua Wapalestina bega kwa bega na jeshi la Israeli. Sami Beni amesema katika mahojiano na vyombo vya habari baada ya kurejea Marekani kwamba alihudumu katika jeshi la Israeli baada ya kupata visa ya kitalii na kwenda katika maeneo yanayokaliwa ya Palestina, na kwamba alikuwa huko Oktoba 7 mwaka 2023 na alipata mafunzo katika jeshi la Israeli kabla ya kushiriki vita na kuua Palestina. Marekani huyo ameongeza kuwa mafunzo hayo yalimpa fursa kujiunga na jeshi la Israeli tarehe 7 Oktoba. Kushiriki kwa raia huyo wa Marekani katika operesheni za jeshi la Israeli dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza kumezua hasira miongoni mwa watumiaji wa majukwaa ya mitandao ya kijamii, ambao baadhi wanahoji ni watoto wangapi umeua na nyumba ngapi umelipua? Je, umeshiriki katika kuhamisha na kuharibu maisha ya familia ngapi? Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wamesema Marekani Sami Beni na wengine mfano wake wanaoshirikiana na jeshi la Israeli katika mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina wanapaswa kufunguliwa mashtaka katika mahakama za kimataifa za uhalifu wa kivita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema kuwa vita vya Israeli dhidi ya Gaza vimesababisha uharibifu mkubwa kwenye miji ya eneo hilo kuliko ule uliosababishwa na vita vya pili vya dunia kwenye miji ya Ujerumani. Joseph Borrell, ambaye alikuwa akihutubia bunge la Ulaya katika mji wa Strasbourg nchini Ufaransa, amesema tunaweza kusema kwamba zaidi ya 60% ya miundombinu ya Gaza imeharibiwa na 35% imeangamizwa kikamilifu. Borrell amedokeza kwamba wafanyakazi 249 wa masuala ya kibinadamu na waandishi wa habari wapatao 100 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli huko Gaza. Amesema Israeli inapaswa kuheshimu sheria za kimataifa, kutekeleza hatua za muda za mahakama ya kimataifa ya haki na kuhakikisha ulinzi wa raia wote.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amekariri maonyo yake kwa Israeli dhidi ya matokeo mabaya ya kulivamia eneo la Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza, ambapo Wapalestina wapatao milioni 1.4 wamekimbilia hifadhi, akisema kwamba hilo litasababisha maafa makubwa. Ameongeza kuwa ni muhimu Israeli itekeleze azimio nambari 2728 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo linasisitiza ulazima wa kufikishwa kikamilifu misaada ya kibinadamu huko Gaza. Tangu mwezi Oktoba mwaka 2023, Israeli, kumbuka, imekuwa ikifanya mashambulizi dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza na hadi imeua zaidi ya Wapalestina 34,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto wadogo. Hayo yakiendelea kushika kasi, Hezbollah ya Lebanon imetangaza kuwa imefanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya vituo viwili vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni wa Israeli kulipiza kisasi cha mauaji ya wapiganaji wake wawili. Taarifa iliyotolewa na harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon imesema yalifanywa mashambulizi ya anga ya mchanganyiko Jumanne kwa kutumia ndege zisizo na rubani na za mlipuko ambazo zililenga vituo viwili vya Israeli kaskazini mwa mji wa Acre. Taarifa hiyo imeongeza kuwa shambulio hilo ni jibu kwa shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli lililofanywa wiki hii na kumua shahidi Hussein Azkul, mwanamukawama kitengo cha ulinzi wa anga cha Hezbollah kusini mwa Lebanon. Kwa mujibu wa duru za Wazayuni, Muhammad Atia ni mwanajihadi wa kikosi cha Ridwan na mwanachama mwingine wa harakati ya Hezbollah aliyeuawa katika shambulio lililofanywa karibu na mji wa Azron. Shambulio hilo la Hezbollah linaashiria operesheni ya kwanza kufanywa na Hezbollah ndani zaidi katika maeneo yanayokaa Wazayuni tangu vilipoanza vita vya Gaza. Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, Hezbollah Lebanon imezishambulia ngome za kijeshi za utawala wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israeli kufuatia jinai za kinyama na za kutisha na umwagaji mkubwa wa damu za Wapalestina unaofanywa na utawala huo kwenye ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran anasema kuwa ukiukwaji wa kutisha wa haki ya kupiga kura, uhuru wa kusema na haki za binadamu huko Marekani unawatia wasiwasi mkubwa watu duniani. Baada ya kupita siku 200 tangu kuanza vita dhidi ya Gaza na kuendelea jinai za utawala Kizayuni wa Israeli dhidi ya raia wasio na hatia wa Palestina bila kuhukumiwa utawala huo, huku serikali ya Biden ikiuhami kifedha, kijeshi na kisiasa, vyuo vikuu vya Marekani sasa vimekuwa uwanja wa ukandamizaji na vitendo vya mabavu dhidi ya wanafunzi wanaoandamana kupinga mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa Kipalestina wa ukanda wa Gaza. Maandamano na mikusanyiko mikubwa ya wanafunzi katika vyuo vikuu vya Marekani yamejiri kwenye kipindi cha miezi 7 iliyopita kupinga jinai za Israeli huko ukanda wa Gaza, hususan mauaji ya kimbari na hatua ya utawala wa Kizayuni ya kutumia silaha ya njaa katika eneo hili dhidi ya Wapalestina. Maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Marekani yanafanyika ili kutaka kusitishwa haraka mauaji ya kimbari na kuzidishwa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya watu wa Gaza. Kwa msingi huo, Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba ripoti za habari kuhusu hatua ya polisi wa Marekani ya kuamiliana kwa mabavu na kuwatia mbaroni wanafunzi wengi wa vyuo vikuu nchini humo kwa sababu tu ya kuiunga mkono Palestina ni ukiukwaji wa haki za kupiga kura, uhuru wa kujieleza na ni uvunjaji wa haki za binadamu, masuala yanayowatia wasiwasi walimwengu. Hayo yakisemwa na msemaji huyo, Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza kwa mara nyingine tena kuwa kadhia ya Palestina ndiyo suala kuu la ulimwengu wa wanadamu. Rais Raisi amesema hayo katika moja ya hotuba alizotoa alipokuwa kwenye ziara siku mbili ya kuitembelea Pakistan. Hapo kabla ilikuwa ikisisitizwa kwamba Palestina ni kadhia kuu ya ulimwengu wa Kiislamu na sababu yake ilikuwa ni jukumu kuu lililopasa kubebwa kwanza na Waislamu wote na kisha nchi za Kiislamu kwa mtazamo wa kidini na kiitikadi. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.